Wasia wetu kwa Sheikh Nurdin Kishki na wengineo ambao wanaopigwa vita kwa sababu ya misimamo yao ya haki ni kuwa na subra, kwa sababu ndo sunna ya Mwenyezi Mungu na Allah atakunusuru. Allah asema fasbir inna wa'da Allahi haq, kuwa na subra, ahadi ya Allah ipo na nusra yake ipo. Na Allah amejalia kwamba mwisho, the end ndo muhimu. Nani mwisho ni akina nani? Ni watakaomuogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na takwa. Wal aqibatu lilmuttaqin, wal aqibatu lilmuttaqin. Na Mwenyezi Mungu amechukua ahadi atawatetea waumini. Allah asema inna Allah yudafi'u 'anil ladhina amanu. Kwa hakika Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopigwa vita na maadui wakawa wanamsema vibaya kama vile wanavyomsema vibaya Sheikh Nurdin hivi sasa. Allah amempatia mwongozo mtume wake. Sasa wewe ukiwa uko katika msimamo wa sawa na watu wanakupiga vita na wanakusema vibaya na maneno yao lazima itakudhuru. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akitukanwa, akiudhiwa, it used to hurt him. Na hakuna kama mtume sallallahu alaihi wasallam maneno hayo ilimuumiza watu wakisema juu yake, ndio itakuwa mimi na wewe. Sasa Allah mpatia dawa na mpatia njia namna maneno haya yatakuwa ni hafifu katika nafsi yake. Allah asema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Allah asema najua mtume wangu ya kwamba una dhiki katika kifua chako kwa yale ambao wanayosema juu yako. Kwa hivyo suluhisho ni nini ya Allah? Hawa wataendelea kusema, hawatanyamaza. Ama wewe mtume wangu, ama wewe mfuasi wa Mtume Muhammad, ama wewe Sheikh Nurdin Kishki, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mwongozo ni fasabbih bihamdi, hawataacha kusema. Ama wewe msabbih Mwenyezi Mungu, fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin, na uswali sana na umsujudi Allah. Na wewe angalia kilichokuleta hapa duniani, wama khalaqtul jinna wal insa illa. Kwa hivyo wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka itakapokufikia yaqin. Ama wale ambao wanaofurahia fitna na kueneza mabaya juu ya mtu, bali kueneza uongo, sikizeni maneno ya Imam Malik rahmatullahi alayhi juu ya watu ambao hawakueneza uongo, walieleza mabaya ambayo ni ukweli, mabaya ambayo ni ukweli. Lakini hali ya Sheikh Nurdin ni mabaya ambayo ni uongo. Sasa angalia yule ambaye alieneza mabaya ya ukweli. Umesikia fulani ni mzinifu, fulani ni mwizi, na ni mabaya na ni ukweli. Imam Malik rahmatullahi alayhi ni katika ulama wakubwa wa ummatu Muhammad, bali ndo alikuwa imamu wa mji wa Madina. Asema Imam Malik, sikizeni maneno haya ya dhahabu. Asema Imam Malik, adraktu bihadhihi albalda, yani bilmadina, aqwaman laysa lahum uyubun fa'abu an-nasa fasarat lahum uyub, wa adraktu bihadhihi albalda ay almadina aqwaman kanat lahum uyub fasakatu an uyubi an-nas fanusiyat uyubahum. Imam Malik asema katika mji huu wa Madina, katika hii ardhi niliyoko, nimekutana na watu ambao aibu zao ilikuwa haijulikani, lakini wao wakawa sasa wanaeneza aibu za watu. Allah akajalia aibu zao zikatoka nje. Asema na nikawai watu Madina hapa ambao walikuwa na aibu, lakini walikuwa na tabia hawazungumzii aibu za watu. Watu wakajaliwa wakasahau aibu zao. Hali ngapi? Hali mbili. Kwa hivyo waumini, tusiwe ni wenye kutafuta aibu za watu na tusiwe ni wenye kueneza uongo. Na tumwomba Allah amfariji Sheikh Nurdin Kishki na kila mu'min ambaye amedhulumiwa katika heshima yake. Na tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haki ipatikane, na hao ambao wanaodhulumu ulama wetu na duat, Mwenyezi Mungu awaongoze. Na tuwahusie, mtubieni Mwenyezi Mungu, mtubieni Allah na msidhulumu watu. Na ujue ya kwamba vitu vitatu vya mwanadamu au vya Muislamu usikaribie: damuhu wa maluhu wa irdhuhu. Three things ya mtu usikaribie. Wataka kutoka duniani na hujabeba mzigo ya dhambi ya mtu, wataka kutoka duniani na hujakuwa ni mwenye kushikwa na mtu mbele ya Allah. Vitu vitatu usikaribie mwanadamu: damu yake usikaribie, mali yake usikaribie, heshima yake usikaribie. Hii ndo nasiha kwetu. Na sisi ambao tunaosikia mabaya juu ya watu, mwongozo ndo huo uliopatia katika Qur'an. Subhanak hadha buhtanun adhim, hii ni uongo.
Na watu wa kheri mkisikia mabaya juu yao kataeni. Hivi ndio mwongozo ambaye Allah ametufanya nini, aliyetupatia.